Naam, nimeweza kusogezea mambo haya matano yatakusaidia kukatikia muhogo kama hujui kukatika. Hii somo linahusu hususani wanawake ambao wana viuno vigumu au wanawake ambao hawajui kukatika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba kuna mambo matano ambayo unaweza kuyafanya aliyekapelekea kuweza kukatikia muhogo wa mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya mambo yanafanya kiuno kinakuwa kilaini. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuyafanya endapo kama utaweza kuyafanya yale ambayo nitaweza kuyazungumza, kwa sababu sio kwamba kila jambo ni rahisi kuweza kulifanya. Kwa hiyo kuna baadhi ambavyo ni rahisi kuvifanya, vingine ni vigumu kuvifanya kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba haya mambo ni muhimu sana kuweza kuyafanya kwa kuelekezwa au kwa jinsi ambavyo nitaweza kuzungumza ili uweze kuyafanya, hali ambayo itapelekea uweze kukatikia muhogo au kiuno chako kiwe chepesi kuweza kukatikia muhogo. Jambo la kwanza, hakikisha unavaa shanga wakati wa kufanya faragha. Ni vizuri zaidi kujua kwamba shanga ni zinasaidia sana kwa mwanamke kiuno chake kuwa chepesi. Kwa hiyo shanga huwa zinafanya mwanamke aweze yani kiuno chake kuweza kunyumbulika. Kwa hiyo wakati wa kufanya mapenzi ni muhimu sana kuweza kuvaa shanga kwa wewe mwanamke ili iwe njia mojawapo au ni jambo mojawapo ambalo litaweza kukusaidia kuweza kukatikia muhogo au kukata mauno kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba shanga pia ni jambo la muhimu sana kuweza kulifanya kama unahitaji kuweza kukatikia muhogo au kama unahitaji kuweza kukata mauno wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Na pia namba mbili, sindikiza muhogo jinsi utapokuwa unazungushwa na mumeo au mpenzi wako. Endapo kama mwanaume atakuwa anazungusha muhogo, basi ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna jinsi au kuna umuhimu wa kuweza kusindikiza muhogo. Kama mwanaume anaenda kushoto, na wewe utakuwa unapeleka kiuno chako kushoto. Kama atakuwa anapeleka kulia, na wewe utakuwa unapeleka kiuno chako kulia. Yani unakuwa unasindikiza muhogo unapokuwa unaenda. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litafanya uweze kukatika kiuno mnapokuwa unafanya mapenzi. Na pia namba tatu, zungusha kiuno. Mwanaume anaweza kaa yuko ana pampu, basi wewe unakuwa unazungusha kiuno. Hii ni tofauti na kusindikiza. Mwanaume anaweza kawa na pampu, alafu mwanaume kwa wale ambao hawapampu kama vile hawatopewa, ni kwamba wana pampu taratibu taratibu. Kwa hiyo kama mwanaume atakuwa na pampu, anapopeleka mwogo wake ndani akatulia, wewe ndio unazungusha kiuno. Akichomoa unatulia, anaporudisha ndani, wewe ndio unazungusha kiuno. Hii itakusaidia pia kuweza kukatikia mauno mwogo mwanaume. Na pia namba nne, mshikishe mumeo au mpenzi wako asugue kisimi ana pampu. Itakusaidia kukatika kutokana na raha utayokuwa unaipata. Endapo mwanaume akiwa na pampu, mshikishe mkono wako, yani mshikishe mkono wake katika kisimi chako ili awe na kisugua wakati anapokuwa na pampu. Anapokuwa na kisugua afu yuko na pampu, itakufanya kutokana ile raha utakuwa unakatikia muhogo. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya jambo la muhimu sana kuweza kulifahamu kwamba ni rahisi kuweza kumfanya mwanaume aweze kukatikia muhogo. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ni muhimu sana kuweza kuitumia. Na pia namba tano, mshikishe mumeo au mpenzi wako kiuno unapokuwa umekalia muhogo. Endapo kama umekaa katika staili ya jipakulie mwenyewe, basi mshikishe mumeo kiuno chako ili aweze kukupeleka kushoto kulia, kushoto kulia, kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapenda mboo iweze kuguswa sehemu tofauti tofauti. Kwa hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litakufanya wewe mwanamke uweze kukata kiuno unapokuwa mnafanya mapenzi. Haya mambo ukiyafanya hata kama una kiuno kigumu kama muhogo unavyosimama kwa ukakamavu, ni lazima kiuno kikatike kutokana na ile hali ambayo mwanaume atakuwa anaifanya. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736 utapata mafunzo yote.